Ya madereva wa pikipiki jijini Dar es Salaam wameiomba mamlaka mapato nchini TRA kuwapatia elimu juu ya zoezi la usajili wa namba mpya za pikipiki ili kuepusha usumbufu na kukamilisha zoezi hilo kwa muda uliopangwa. Wakizungumza na TBC kwa nyakati tofauti, madereva hao wamesema wengi wao wanashindwa kutoa ushirikiano kwa mamlaka husika kwa sababu bado hawafahamu faida ya zoezi hilo. Mwandishi wetu Som Mavura ana taarifa zaidi.
Madereva hawa wa pikipiki waliopo katika eneo la Kibamba jijini Dar es Salaam wametoa maoni yao na kusema kuwa wengi wao wamefanikiwa kusajili pikipiki zao huku wakiwa hawajui maana ya namba mpya.
Umeletwa mfumo wa kubadilisha namba ya pikipiki, inabidi tolewe elimu hata kwa madereva wa bodaboda waelewe kwamba inabadilishwa kwa misingi gani na kwa sababu gani inabadilishwa. Sawa.
Namba ya MC hatujalifahamu kwa kweli, kwa sababu hizi plate number wametoa ni mpya na pikipiki yote imekamilika, yote usajili. Kwa kwamba hawajasajili, labda kidogo jaribu waangaliwe na waongezewe muda kidogo wasajili toe sahihi.
Mpya za sasa hivi zinakuwa ni tofauti na zile za mwanzo, kwa sababu hata pikipiki ambayo imeshatumika muda mrefu, hata mtu akienda kubadilisha namba inakuwa kama ile ya mwanzo tu ambaye anaendesha sasa hivi mpya.
Pikipiki ambayo labda tuseme ni mpya inatoka na namba yake, ile ya kubadilisha ukumbuke inabadilishwa hadi kadi. Kwa hiyo unapotaka kumuuzia, amekuja mteja anaitaka pikipiki yangu ya zamani, hajui pikipiki mpya ni ipi na ya zamani ni ipi.
Katika eneo la Ubungo, baadhi ya madereva wa pikipiki wamesema usajili wa namba mpya za pikipiki unasaidia kupunguza uhalifu,
Hususa kama wizi, yani wezi, yani unakuta pikipiki kama haijasajiliwa inakuwa ni shida, ikiibiwa haipatikani, au unaweza nani yakapotea kabisa kwa sababu na ule usajili bado haujafanya ule kasi ulivyokuwepo, namba ambayo ilikuwepo. Kwa ukifanya usajili inakuwa ni rahisi sana kujua kutambua chombo chako.
Utaratibu mpya wa usajili wa pikipiki na bajaji ulianza rasmi tarehe 1 Oktoba mwaka 2014 na mmiliki alipewa muda wa miezi 6 kubadilisha usajili bila adhabu. Aidha, pikipiki kwa ajili ya biashara zinatakiwa kubandikwa vibao vya namba ya rangi nyeupe na kwa ajili ya shughuli binafsi zinatakiwa kubandikwa namba za rangi ya njano. Swaumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.